Azma yangu kubwa au ya kwanza katika uongozi wa nchi ilikuwa ni swala zima la kuleta amani na utulivu katika nchi, kwa sababu mimi naamini kwamba bila ya amani na utulivu haya mengine yote hatuwezi kuyazungumza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo la kwanza ilikuwa ni kujitahidi kuweka serikali ya umoja wa kitaifa, nikiwa na lengo la kwamba serikali ya umoja wa kitaifa itatuletea amani, itatuletea utulivu, itatuletea mshikamano, na baada ya hapo tutaweza kufanya mambo yetu ya maendeleo.
Naam. Naam.
Sasa haikuwa rahisi. Kulikuwa kuna mijadala mingi, kulikuwa na mazungumzo kadhaa mpaka tulipofikia pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama changamoto moja ilikuwa ni swala la kufikia katika serikali ya umoja wa kitaifa na mijadala yake ilikuwa kidogo ni kazi, lakini namshukuru Mungu kwamba iliwezekana hatimaye na tukaweza kuanzisha serikali ya umoja wa kitaifa. Baada ya hapo ni swala la kiutendaji.
Naam.
Ukishakamilisha hiyo azma ya kwanza ya amani na utulivu ambayo tumeipata, sasa kuna utekelezaji.
Naam.
Hapo pia kuna changamoto, na changamoto yenyewe ni utendaji wa watu, utayari wa watu kubadilika, na ninazungumzia wafanyakazi hususan wa serikali.
Naam.
Kumekuwa kuna vikwazo, watu hawataki mabadiliko, watu hawataki kufanya mambo mapya, watu wanakwamisha wakati mwingine mambo ambayo kwao ni mageni. Kwa hivyo hizo ndio changamoto ambazo tumekabiliana nazo, lakini hatukukata tamaa. Tumeendelea kuleta mabadiliko, tumeendelea kuhimiza mabadiliko yafanyike, na napenda kusema kwamba kwa kiasi fulani tumeweza kufanikiwa. Bado kuna vikwazo vya hapa na pale, lakini ni matarajio yangu kwamba tutavimaliza. Katika uongozi lazima kuwe na utawala bora, na utawala bora ni kufuata katiba, utawala bora ni kufuata sheria za nchi, kufuata kanuni, lakini vile vile ni kuwashirikisha watu. Kwa hivyo badala ya kupiga nyundo kama unavyosema nadhani njia nzuri zaidi ni kuwashirikisha watu. Na pale ambapo unawashirikisha watu, wale ambao wanaelewa wanaelewa, wale ambao hawaelewi basi hakuna budi unaweza ukawaweka pembeni. Lakini nadhani ushirikishwaji ni jambo la msingi sana. Kama kiongozi unawajibika kufanya maamuzi, na wananchi wamekuchagua ili ufanye maamuzi.
Naam. Naam.
Yanapotokea mambo ambayo yanatakiwa kuamuliwa alafu yasiamuliwe, ni udhaifu wa uongozi. Kwa hiyo kuna wakati tunafanya maamuzi tukiamini kwamba dhamira njema iliyokuwepo, unaweza ukafanya maamuzi baadaye yakaonekana hayakuwa sahihi, lakini ni lazima uyafanye kwanza, kwa sababu usipofanya maana yake umeshakosea, kutofanya nako kukosea.
Naam. Ni mbaya zaidi.
Kwa hiyo maamuzi lazima yafanywe, na mimi naamini wananchi wamekuchagua kama kiongozi ili wewe uwe mstari wa mbele kuwaonyesha njia mara kwa mara. Lakini kama swali lako linavyosema kwamba ni vitu gani tunavyotumia kufikia maamuzi, moja ni swala la dhamira.
Naam.
Jambo lolote lazima kwanza kuwe kuna dhamira njema. Matokeo yanaweza yakawa tofauti, lakini dhamira ikiwa njema mara nyingi unafanikiwa. Kwa hivyo mimi mara nyingi huwa ninatumia dhamira yangu kwamba hili jambo nikiliamua namna hii, matokeo yake yatakuwa ni kwa faida ya nchi, basi huwa tunafanya maamuzi.